Nienda haraka kwa sababu nilisema leo ninamaliza mapema, nimebakisha dakika 15 ili nifanye lisali moja na niishe.
I'll be a bit fast because we said we are ending early. 15 minutes to go. 15 minutes to go.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Wakati ninasema ufunuo, ninasema na utiifu.
The moment I speak about revelation, I am speaking about obedience.
Kuna mtu mmoja ambaye ninaona katika Biblia amezungumziwa sana.
There is one person who I see in the Bible. They have been speaking about him.
Huyo mtu anaitwa Yusufu.
That person is called Joseph.
Yusufu alikuwa na mipango ya Mungu, alikuwa na ndoto ya Mungu ya kesho yake.
Joseph was plans of God was in him. He was the dreams of God of to his tomorrow.
Kwa ajili afike kesho yake, inatakiwa vita yaanzie kwao.
In order to reach to his tomorrow, the battle to start from his family.
Mpendwa, ukipigwa vita kanisani, jua kwamba una mambo makubwa.
Brethren, when you have battle in the church, know that you have great things. Amen.
Nilifikiria kwamba kuna mtu anasema amen.
Amen. Amen.
Ninajua kwamba kuna mtu anasema amen.
I know that somebody say amen.
Ukipitia vita kanisani, ukipiga mawe kanisani, ukiongelea mabaya kanisani, usijidharau, usiviache.
When you undergo battle in the church, when you are stoned in the church, when they speak about your evil, don't despise yourself. Don't leave the things of God.
Una ndoto kubwa, una maono kubwa.
There is a great dream. You have great vision. Amen.
Ijapo haujanisikia vizuri, ijapo unapitia vita kwa familia yenu, ijapo umesaulika kwa familia yenu, ijapo umelaaniwa, umekataliwa, umeongelewa kwa familia yenu, jua kwamba una ndoto kubwa.
If you don't understand, if you undergoing battle in your family, you have been forgotten in your family, you have been forgotten, you are rejected, you are speaking ill about you in your family. Know that you have a great dream.
Usijidharau.
Don't despise yourself.
Hata kama maisha unayopitia ni ya machungu, kila kitu unachofanya ni kung'ang'ana, ni kulialia, unajiuliza maswali, lini na mimi nitafurahia?
Even if the life you are facing is full of bitterness, everything you are doing is to struggle, just to cry. You ask yourself questions. When will I also be happy?
Acha nikuambie, baada ya kile unachopitia kuna mlango inafunguliwa, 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 kuna mlango inafunguliwa.
Let me tell you, after what you are facing, there is a door that will be opened. There is a door that will be opened. A door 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 that will be opened. Amen.
Yusufu akatupwa, Yusufu akauzwa, Yusufu akafungwa.
Joseph was thrown, was sold, was taken to prison.
Kilichosababisha mlango ya jela ifunguliwe ni wakati Yusufu alisimama kwa matendo.
What caused the door of jail to be opened is the moment Joseph stood in the action.
Ukitaka mambo makuu ya kufikia, simama kwa matendo yanayofurahisha Mungu, si yanayofurahisha watu.
If you want great things to come to you, stand upon the action. Pleases God, not that pleases men.
Yusufu aliposimama kwa kumpendeza Bwana, mlango ya jela ilifunguliwa.
When Yusuf stood to please the Lord, the door of jail was open.
Wote wanaoingia jela si kwamba wamelaniwa, ni njia ambayo Mungu atatumia akupatanishe na watu wanaotambua kile unacho, ili ndoto yako itimilike.
All who enter to prison know that they are cursed. Is the way which God uses to connect you with people who recognize what you are, so that your dream will be accomplished.
Ndoto inatimilika wakati unashushwa, wakati unashushwa, wakati unapitia vita, wakati unadharauliwa, wakati unasaulika, ndipo mlango yako inafunguliwa.
A dream can be accomplished the moment you are lowered, the moment you are lowered, the moment you undergo battles, the moment you are despised, the moment you are forgotten, that's when your door will be opened. Amen.
Kwa hiyo usidharau mtu yoyote unaokutana nao kwa maisha yako.
Don't despise anyone that you meet in your life.
Amen.
Amen.
Usidharau mtu.
Don't despise anyone.
Kama leo unaongea Kizungu, hapana, usidharau anaongea Kiturkana.
If today you are speaking English, no, don't despise those who are speaking Turkana. Amen.
Injapo leo uko na mali, usidharau yule ambaye hayuko na mali.
If today you are experiencing peace, don't despise the one that does not experience peace like you.
Injapo leo unaheshimikwa, usidharau yule ambaye anafuakia kwako.
If today you are honored, don't despise the one who is sweeping at your house.
Jua dhamana ya mtu yoyote ambaye Mungu ameweka kwa njia yako.
Know the value of anyone who God has placed in your way, has placed in your way, has placed in your way, has placed in your way.
Anaweka kwa njia yako, anaweka kwa njia yako, anaweka kwa njia yako, kwa sababu yule mtu hatakuwa njia, hatakuwa njia itasababisha mlango ifunguliwe.
Because that person will be a way, will be a way that will cause the door be opened. Amen.
Yusufu amefungwa.
Joseph was in prison.
Mwisho ya Yusufu kufungwa, Farao ameona ndoto,
At the end of his imprisonment, Pharaoh had a dream.
na ndoto yake ametegemea waganga wake, manabii wake, wachawi wake, hakuna hata mmoja
And his dream has depended upon his magician, his prophets, wizards and sorcerers. No one, no, not even one, knew anything.
anajua kitu. Farao akakasirika.
Pharaoh became angry.
Bahati nzuri,
By good luck,
bahati nzuri, zidi kutenda mema na upite.
by good luck, continue to do good
Wakati ninapoombea watu, wengine wananiuliza swali, unaomba nini?
The moment I'm praying for people, others ask me questions. What are you praying?
Unahitaji nini?
What do you need?
Jibu yangu ni moja.
My answer is one.
Ninakuomba sadaka ambayo ni imani.
I ask for offering, which is your faith.
Usipokuwa na imani, sina na kitu kingine, kwa sababu Mungu amenipa bure na mimi ninapeana bure.
When you don't have faith, I've got nothing else. Because God has given it freely, I'm giving out freely.
Sina na chochote nitalipisha.
I've got nothing that I can ask for payment.
Hata nikikuombea leo, ukikuwa bilionea, sitakudai chochote ya kwamba nilikuombea.
I pray for you today. Become a billionaire. That I prayed for you.
Ilikuwa kusudi la Mungu.
The purpose of God.
Mimi ni mlango, mimi ni mlango unayopitia ile kusudi la Mungu ionekana kwa maisha yako.
I'm the door. Just a door that you are passing. The purpose of God to be seen in your life.
Kwa hiyo hautaniona na kudai.
You never see me requesting
Amen.
Mungu amenipa bure na mimi napeana bure.
from you. God give me freely. I'm giving out freely. Amen.
Yusufu katika vifungo engesema sasa niitishe pesa ili nipate kuishi, lakini alitumika huduma ambayo Mungu alimpa bure.
Joseph, through chains, he could have said now, let me request for money so as to get to live. But he served in the ministry which God gave to him freely.
Amen.
Amen.
Lakini amegusa maisha ya mtu.
But he has touched somebody's life.
Baada ya miaka 2 imepita, yule mtu amemsahau, akamkumbuka wakati ya ndoto.
After years, 2 years passed, he was forgotten. He remembered him the moment of dream.
Acha nikwambie mpendwa, kuna watu umeshawahi kutendea mema au yakumbuke tena yale uliyotenda, lakini siku ambayo Mungu ameshapanga ya kwamba sasa malango yako yanafunguliwa, watakukumbuka.
Let me tell you, brethren, there are people you have already done good to them. They never remember what you did. But the day God has planned that now the doors going to be open. They remember you.
Wale waliokusahau watakukumbuka, wale uliotendea mema watakukumbuka.
Forgot you. They remember you. Those who did good to them, they remember you.
Amen.
Kuna namba ingine yako walisahau, lakini siku hiyo watakutana na watu ambayo watapea namba, na utatafutwa, na utatafutwa, na utatafutwa.
Amen. There is a number they have forgotten. But that day, they'll meet with people who will give out the number, and they look for you. They look for you. They look for you.
Utaona gari inakutafuta, utaona gari inakutafuta, utaona ndoa inakutafuta, utakuona ndoa inakutafuta, heshima inakutafuta, utukufu wa Bwana utakutafuta.
You will see a car looking for you. You will see a car looking for you. You will see a marriage looking for you. You see marriage looking for you. Honor will be locating you. The glory of God will locate you.
Amen.
Amen.
Yusufu ajui amefungwa, amefungwa.
Joseph never knew. He's in prison. He's in prison.
Uzuri wa Yusufu, alijitambua.
The goodness of Joseph, he recognized himself.
Mtu yoyote anayokuwa na ndoto ashuke viwango,
Anyone who had a dream, he never lost the level.
lakini viwango vyote unakutana na watu ambaye utakuwa msaada.
But in every level, you meet with people who will be of help to them. Amen.
Usipotambua ndoto yako utashuka na utakanyagwa, kwa sababu shetani lengo lake haribu kusudi la Mungu.
When you don't recognize your dream, you lower and they'll step upon you. Because the devil, his reason to destroy the purposes of God.
Kuua Abel si kumaanisha umemaliza mipango ya Mungu, kwa sababu Sete bado hajazaliwa.
To kill Abel doesn't mean you have finished the plans of God, because Seth was not yet born. Amen.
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 Hatazaliwa.
Was not yet born.
Kama umeua, umeingia, umeharibu, umepewa Kaini mawazo mabaya ili angamize Abel, si kumaanisha kwamba mipango ya Mungu, mchoro wa Mungu umeisha.
If you have killed, you have entered, you have destroyed, you have been given Cain, evil thoughts to destroy Abel. Doesn't mean that the plans of God, the dreams of God has ended.
Hapana, kile Mungu ameshapanga kitatimilika.
No. What God has planned must be accomplished.
Amen.
Amen.
Adamu na Hawa wakazaa mtoto mwingine,
Adam and Eve had another child,
ndio akasababisha
the one who caused
wa Yusufu wazaliwe.
Amen.
Joseph to be born.
Amen.
Amen.
Yusufu alipopelekwa
When Joseph was taken to Pharaoh,
kwa Farao, ninakwambia maneno mawili, ufunuo na utiifu.
I'm telling you two things: revelation and obedience.
Yusufu alipopewa nafasi, alitoa ufunuo wa ndoto
When he was given a chance, he gave out the revelation of the dream that
ya kwamba ng'ombe 7 na hiyo majani 7 ni miaka 7 ya furaha, ya baraka, ya uzao, na miaka 7 ni ya ukame Hey!
10 and the 7 7 years of joy, of blessing, of production, and 7 years of hunger and famine.
Farao akastuka.
Pharaoh was let me tell you, don't despise if today you have things, all that comes in your way, who have nothing, don't despise them.
Mpendo, acha nikwambie, usizarau kama leo uko na vitu, watu wote wanaokuja kwa maisha yako hawana chochote, usiwadharau.
Amen.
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 Usiwadharau.
Don't despise them.
Wanaodharau watu hawajue muhimu ya watu wa ufunuo.
Those who despise other people, they don't know the importance of people of revelation.
Mtu wa ufunuo atakuwa daraja ya kusababisha mtu wa maono akuwe msaada kwa watu.
Somebody is having revelation will be a bridge to cause somebody is having a vision to be an help to other people.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo wewe utakuwa msaada kwa watu, wewe utakuwa baraka kwa watu.
I prophesy to you in the name of Jesus. From today, you will be an help to other people. You will be blessing to other people.
Chochote unachonena, chochote unachofanya kitakuwa baraka,
Whatever you'll be speaking, whatever you'll be doing, will be blessing.
Amen.
kitakuwa baraka,
Will be blessing.
Amen.
kitakuwa baraka.
Will be blessing.
Amen. Amen.
Amen.
Yusufu alipomwambia Farao akasimama
Joseph, when he was told, Pharaoh stood in shock and obeyed.
akatii, na Farao
And Pharaoh
akapata ufunuo.
received a revelation.
Amen.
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 Utiifu si ujinga.
Obedience, not foolishness.
Anakuwa mtiifu ni mnyenyekevu.
Whoever is obedient is a humble person.
Amen.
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 Kusema kwamba unyenyekee si ujinga.
When we say about humbleness, not foolishness. Amen.
Anonyenyekea anamwachia Bwana,
Whoever humbles, he leave it to
Amen.
lakini anaokuwa na kiburi
the Lord. Whoever is rude,
hakuna mali ataenda.
nowhere he can go.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Yusufu alikuwa na ufunuo na alikuwa na utiifu.
Joseph had a revelation and was obedient.
Utiifu wa Yusufu ndio ilimsababisha akutana na mtu wa ndoto kama yake.
Obedience of Joseph is the one that caused to meet with somebody was a dreamer like him.
Ya, utiifu wa Yusufu ndio ilimsababisha akutana na mtu wa ndoto kama yake.
Obedience of Joseph is the one that caused to meet with somebody is having a dreamer like him.
Amen.
Acha nikuambie, kuna watu wengi tunashindwa katika maisha yetu, unabii wa Mungu hautimilike kwa watu tunaokutana nao, hawako na kitu ambacho tunacho.
Let me tell you, there are many people we are unable in life. The prophecy of God never to be accomplished. The people whom we meet with, they don't have something which we have. Amen.
Ukikutana na mtu ambaye haiko na kile unacho,
When you meet with somebody, does not have what you have, is full of battles.
ni vita kubwa sana. Yusufu kilichomletea vita ni ndoto.
Joseph, what brought battle to him is the dream.
Amen.
Kilichomkutanisha na mfalme ni ndoto ya mfalme.
What connected him with the king is dream of the king.
Amen.
Amen.
Kwa sababu huyu ni wa ndoto mbili, huyu ni wa ndoto mbili.
Because this one is two dreams, the one is for two dreams. Amen.
Wakakutana.
They met.
Na huyu ana ufunuo na huyu ana utiifu.
And this one had a revelation, the other one was obedient.
Yusufu ana utiifu na ana ufunuo.
Joseph was obedient and had a revelation.
Sasa Farao alipokuwa na utiifu ya kusikia kile Yusufu alinena, akasema, akaingia kwa ufunuo.
Now Pharaoh, when he was obedient to hear what Joseph was speaking, he said, he entered revelation.
Sasa tufanye nini?
Now what can we do?
Kwa hiyo ninaingia kwa ufunuo.
Because of that, I'm entering in a revelation.
Hiyo kiketi sitapea ndugu yangu, sitapea dada yangu, sitapea mtoto wangu, sitapea mke wangu.
That chair, I never give to my brother. I never give to my sister. I never give to my child. I never give to my wife.
Ninakupa wewe,
I'm giving you.
Amen.
ninakupa wewe,
I'm giving you.
Amen.
ninakupa wewe,
I'm giving you.
Amen.
I'm
ninakupa wewe,
Amen.
giving you. I'm
ninakupa wewe.
Amen.
giving you.
Acha nikutabirie kwa jina la
Let me
Amen.
Yesu, chochote unachofanya
prophesy to you in the name of Jesus.
Amen.
Whatever you are doing to
kisababishe
Amen.
cause to be
ukubalike, uinuliwe,
Amen.
accepted, to be
Amen.
upewe nafasi.
lifted, to be given a chance,
Amen.
Pokea,
receive,
Nimepokea.
pokea,
receive,
Nimepokea.
pokea,
receive,
Nimepokea.
pokea,
receive,
Nimepokea.
pokea.
receive.
Nimepokea. Amen.
Amen. Amen.
Yusufu akajipata amekaa na mfalme akamwambia, nimekupa mamlaka,
Joseph found himself in a seat. And the king told Joseph, I've given you authority.
Amen.
Amen.
watu wote
Every people,
wewe uko juu yao,
you are above everyone.
Amen.
Amen.
hata na nyumba yangu
Even my house,
Amen.
wewe uko juu yao.
you are above
Amen.
Kwa hiyo
my house.
miaka 7 ya mafanikio
7 years of prosperity, they were
walikuwa vizuri
Amen.
okay.
na hakuna mtu wa kuelewa.
No one was there to understand.
Mpendwa, unaweza kuwa ulikuwa miaka yako ya furaha, lakini haukukuwa na hesabu
Brethren, maybe at your years of enjoyment, you are not having a
Amen.
ya kutunza.
calculation to save, to save.
Amen.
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 Kwa sababu siri ya Mungu ni mtu anayeona kesho.
Because the secret of God is somebody who sees tomorrow.
Amen.
Ijapo hesabu ndio ilipea Yusufu kiketi.
If the calculation is the one gave Joseph a seat, when you lack calculation, in which way can you succeed?
Sasa wewe ukikosa hesabu, jinsi gani utafaulu? Ijapo Yesu amefanya miujiza, samaki na mikate, Watu wamekula wameshiba.
If Jesus had performed miracles, Fish and bread. People ate and were satisfied.
Yesu anaambia mitume, msipoteze hata kitunga kimoja, muokote vyote vilivyobaki
Jesus told the disciples, don't lose even one piece. Collect every piece that remained.
Sasa wewe ukipata 10,000, hiyo siku umeoga vizuri, waoria wanakiona
When you get 10,000, that day you shower,
Amen.
hiyo nguo umepima,
you'll go to their shop, you'll be
Amen.
hiyo umepima,
taking clothes,
Amen.
hiyo umepima, umeenda
you'll be buying clothes there. You have gone.
unaanza kuuliza na gari
You ask even the price of car.
10,000 eh?
10,000.
Unaona gari ya loan kwa mtandao, unasema kwamba hii
Amen.
You say this one is the car.
ndio gari yangu 10,000 eh?
10,000. You're having 10,000 only.
Amen.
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 Sasa ukipata 100, mtu akikuchezea polisi,
When you get 100,000, if somebody will joke to you, will joke with you, that's why many people, God never blesses them.
ndio kwa maana watu wengi Mungu awabariki, kwa sababu Mungu anaona mawazo yao,
Because God sees
Amen.
Mungu anaona kiburi chao,
upon their thoughts. God sees upon their
Amen.
Mungu anaona mawazo yako.
pride. God sees upon their pride.
Amen.
Unapobarikiwa na Mungu, si kwa ajili kupigana na wengine,
When you are blessed with the Lord, not in order to fight with others,
Amen.
lakini tuko wanyenyekevu.
but to be humble.
Amen.
Ambia jirani wako, kwa jina la Yesu, kwa
Tell your neighbor, in the name of Jesus,
Jina Yesu.
jina la Yesu,
Kwa jina Yesu.
in the name of Jesus, good
matendo mema
Tena
deeds to open the doors.
yanifungulie malango, matendo mema yafungue malango, matendo mema yafungue mbingu.
Good deeds to open the door. Good deeds to open heaven. Amen.
Chochote utatenda kifungue unabii wa Mungu utimilike kwa maisha yako.
Whatever you do, to open the prophecy of God to be accomplished in your life.
Chochote utafanya, ifungue unabii utimilike kwa maisha yako.
Whatever you do, to open the prophecy of God to be accomplished.
Chochote unachofanya, ndoto yako itimilike
Whatever you are doing, your dream to be
Amen.
kwa jina la Yesu.
accomplished in the mighty name of Jesus.
Sema nimepokea
Say, I receive.
Nimepokea kwa
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus, I
jina Yesu.
nimepokea.
receive.
Nimepokea. Amen.
Amen.
Unajua, nimemalizia hapo.
You know,
Hii ingine nitaendelesha kesho. Nimebakisha dakika 4.
4 minutes remaining.
Sikiliza, kinachofanya
Listen. Whatever makes
watu wengi hawajitambue katika maisha yao, wanajisahau na shetani anauingia.
many people never know themselves in their lives, they forget. And the devil inviting them is the moment God blesses us.
Ni wakati Mungu anatubariki,
Amen.
Amen.
wakati Mungu anatubariki.
The moment God blesses.
Na yoyote anaoitwa mwana wa Mungu ana haki yake abarikiwa na vitu vinne.
And anyone who is called a child of God, he has his right to be blessed with 4 things.
Yoyote kabisa, vile niko hapa, vitu nne kwa ajili nitambue kwamba Mungu ameniita ili nimtumikie na watu wote waamini.
Anyone, the way I am here, 4 things. In order to recognize that God has called me to serve Him, and all people to believe.
Hapana mchungaji huyo, mchungaji wa Mungu, Mungu amembariki vitu nne, kwa sababu mnapokuja mnakuja kutupeleleza tena.
No, this pastor, the pastor of God, God has blessed this one. 4 things. Because when you come, you come to examine.
Si ndivyo? Yeah. Ya kwanza ambayo wewe mwana wa Mungu ni afya.
The first thing, which you, the child of God, is health. Amen.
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 Hiyo inatakiwa kuwa na afya
You are supposed to be healthy.
vizuri.
You need to be okay.
Hata uko na mwili kidogo, lakini hauna mtu wa magonjwa, afya iko sawa.
Even if you are thin and little body, but you don't have the body of sickness, you need to be healthy.
Kwa hiyo uko sawa.
Now you're okay.
Ya pili, ukuwe na kazi ama ukuwe na pesa, utajiri.
The second thing, to have money, to be rich.
Huduma bila utajiri utaanguka.
Ministry without wealth, you'll fall.
Hata Yesu alikuwa na mpako, Yesu na maombi, wanafunzi walikuwa na wanawake walikuwa na pesa
Even Jesus Christ was anointed. He was prayerful. The disciples were there, and the women were there.
Amen.
mingi, walikuwa.
Wealthy women were supporting Jesus.
Ni kumaanisha huduma hii
It means that this ministry,
Amen.
inatakiwa wewe ukuwe na pesa,
you are supposed to be wealthy.
Amen.
wewe ukuwe na pesa mingi
You are supposed to get
Amen.
ili huduma hii
rich. So this ministry,
Amen.
maono
Amen.
vision to be
yatimilike.
Amen.
accomplished.
Amen.
Amen.
Au wazee wamevaa masuti yao, ndio watu tunaomba nao usiku wote, tunaomba nao, tunahangaika nao, na wasikilia huruma, nahangaika tu.
Amen.
Lakini inatakiwa mchana
Amen.
Amen.
You are supposed to the daytime.
nyinyi mnaleta pesa,
Amen.
You bring your money.
nyinyi mnaleta pesa,
You are bringing your
Amen.
si ni hivyo?
money. Is it
Ni
Amen.
so?
kumaanisha kwamba Mungu atupe afya,
It means that God to give us health,
Amen.
Mungu atupe pesa.
God to give us
Amen.
Ya tatu, ndoa.
money. The third thing, marriage.
Kwa sababu hata ukikuwa umesoma, mwisho ya maisha ya mtu ndoa.
Even if you are learned, at the end of the life, somebody's life, you need to have a marriage.
Ukivua hapa umerarua, umerarua, mwisho utavaa jira.
When you wear, you have torn the clothes. At the end, you must wed.
Amen.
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 Ukivaa tu malonge tunakubana, miniskirt, ewa kapepo kanakuja whoop.
When you wear trousers that are tightening, miniskirt,
Hey.
Mwisho utavaa skati mrefu kwa sababu mume wako atasema hapana.
At the end of it, you have to wear because your husband will say no.
Ulikuwa unamtongoza wakati ulivaa hivyo. Sasa amekuoa, siku naisha.
Amen.
Unaanza kuvaa vile anavyotaka.
You wear the way you want.
Ndoa.
Marriage.
Kitu ya tatu ni ndoa.
Third thing is marriage.
Nani ambaye apende ndoa? Unaenda unaenda mwisho yote umeoa. Umeoleka.
You are married and you are married.
Kumaanisha kuna kitu ambacho haujafanya.
It means that some
Ni kumaanisha ni ndoa ni baraka.
Marriage is blessing.
Ya nne, watoto.
The fourth thing, Children.
Mna miaka ngapi? Tuna miaka 7. Hakuna mtoto. Hey, mulienda kupima. Kwa hiyo watu wote wanaongojea baraka wakati tunapokuwa katika ndoa ni watoto.
Because of that, everyone are waiting for blessing.
Amen. Sasa acha nikwambia siku ya leo, siri ya Mungu kwa baraka ya mtu aliyokuwa wake, anaweza kukupa hivyo vitu vyote na anaweza kuingia kwa kimoja ili ajue imani yako iko wapi. Mnipe amen.
Amen.
Si nimemalizia hiyo.
Amen.
Mungu anaweza kukupa, lakini ataingia mlango mmoja ili ajue imani yako iko wapi.
God can give to you, but he will enter in one door so as to know your faith, where your faith is.
Sasa nina swali moja.
Now I've got one question.
Ninauliza watu wa Mungu.
I'm asking the children of God.
Kwa hivyo vitu vinne, afya, mali, ndoa, watoto.
For these four things, health, wealth, marriage, and children.
Wewe unapenda shetani aingie wapi?
Where do you like the devil to enter?
Kila mtu achague njia moja.
Everyone to choose his way, one way that is.
Ili kujaribu imani yako.
So as to try your faith.
Kwa sababu yote hapana.
Because all these four, no.
Kuna moja.
There is one.
Hata Samson alikuwa na upako, alikuwa na nguvu, lakini Wafilistini walimupata kwa ndoa.
Even Samson was anointed, was strong, but the Philistines go to him Through marriage.
Kwa ndoa.
Marriage.
Hey. Eli alikuwa mkuhani, mtu wa madhabahu.
It's better. Eli was a priest.
Maisha yake alikuwa analala kwa madhabahu, lakini watoto wake walisababisha akufwe wakati wake bado.
Went to the altar. He was sleeping in the altar, but his children caused him to die When his time was not yet.
Hello.
Hello.
Anania na Safira walikuwa wamebarikiwa kwa kukosa ukweli, mali iliwaua.
Anania and Sapphira were blessed. When they lacked the truth, Killed them.
Mpendwa, wewe utakubali wachie Mungu mali pamoja ya kukujaribia ili kujua imani yako Njia gani?
Brethren, will you accept to leave the Lord to the Lord one place to tempt you so as to know your faith? Which way are you giving to him?
E Bwana, ukiona mwenzako anacheza mpira, ukimwona ameshinda kuingiza bao, usimtusi.
If you see your fellow is playing football, if you see him is unable to, don't abuse your fellow.
Amen.
Ukiona mwenzako uwanjani,
If you see your fellow in the field, if you see your fellow in the field, not everything he does is to clap to him.
ukimwona uwanjani, si chote anachofanya ya kumpigia makofi. Kuna ingine unyamaze tu.
There is another. You need to be quiet. Amen.
Amen.
Sasa yeye anaomba, kwa nini anapitia haya?
Now he's praying. Why is he facing this?
Amen.
Kuna watu wanaongea.
There are people like this one.
Kuna watu wanaongea.
There are people who are speaking like that.
Sasa mimi nimeokoka, kwa nini ninapitia?
Now I'm saying, why am I facing this?
Yeye aliacha ulevi, kwa nini hivi?
Why this?
Amen.
Kuna watumishi wa Mungu tuliongea nao usiku.
There are servants of God whom I was speaking to.
Wakasema wengine wakajiuliza maswali.
And others asked me questions.
Mimi wakati nilikuwa mume wangu anakunywa anakunywa, pesa zilikuwa zinaonekana, lakini alipobadilika pesa zionekana tena.
The moment I was, my husband drinking and drinking, we used to have money. But when he changed, we don't have money.
Amen.
Hey! Amen.
Amen.
Kuna mlango ambaye Mungu ameingia ili kujaribu imani yako ya kwamba unampenda ama umpendi.
There is a door God has entered That you love him or you don't love him.
Lakini acha nikuambie, huyu Yesu tunampenda kwa mazuri, tunampenda kwa mabaya, tunampenda kwa mapito, tunampenda kwa matusi, tunampenda kwa magonjwa, tunampenda kwa umaskini, tunampenda kukataliwa, tunampenda kusingiziwa, tunampenda.
Let me tell you, Jesus, we love him. In goodness, we love him.
Amen. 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 Amen.
Hakuna kile Kanitenga na upendo wa huyu Yesu.
Nothing Can separate us with the love of this Jesus.
Amen.
Yeah.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ambia jirani wako, acha nipitie hayo ninayopitia, ni kwa sababu ya baraka zangu. Acha nipitie aibu, ni kwa sababu ya destiny yangu. Acha nikataliwe, ni kwa sababu ya maono yangu. Acha nizarauliwe, acha nizarauliwe, acha nizarauliwe. Sitamwacha Jehova, sitaacha kuabudu, sitaacha kumtumikia, ninamutafuta.
Amen. Amen. Wave at me, please.
Nani amebarikiwa?
Who is blessed today?
Nani amebarikiwa?
Who is blessed today?
Ulize jirani wako, utaachia Mungu aingie njia gani?
Ask your neighbor, which way will you allow the Lord to tempt you?
Kwa sababu ukisema kwa afya utakuwa mgonjwa leo, mgonjwa kesho, mgonjwa leo, mgonjwa kesho.
Because if you say in the hell, you'll become sick today, tomorrow you are sick, today is sick, Tomorrow you are sick.
Ukikataa, Mungu anakushika.
When you reject, Jesus will hold you.
Wewe ugonjeke, watoto hawagonjeke, mume wako hagonjeke kabisa.
You never be sick. Your children never be sick. Your husband will never be sick.
Lakini pesa inakuwa ngumu.
But money
Amen.
Ukikula kuku unakuja kutoa ushuhuda.
When you eat chicken, you come and testify here.
Kwa kula kuku ni sherehe.
To eat chicken is a celebration.
Wewe ukula kuku mzima? Hapana.
No.
Hapana. Wewe ukinunua kuku, umenunua miguu na matumbo ya kuku.
When you buy chicken,
Amen.
Ama imekufa ya jirani.
or is dead from the neighbor.
Anakuambia bana usitupe.
He tell you, no, don't throw.
Leta.
Bring it.
Unakata kichwa. Sema acha tu. Umekalanga kabisa.
Amen.
Na hiyo siku wa jirani wengine ambaye wajua kwamba hii ni kuku ilikufa, wamekiona. Wanajiuliza kwamba ni kwake ama si kwake.
Is it the one cooking or not?
Kwa sababu afya yako iko poa, lakini pesa kama huko katikati yetu, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Because your health is okay. But to get money, in our midst,
Hiyo mlango ndiyo Yesu atatumia, hiyo mlango ndiyo Yesu atakuinua, hiyo mlango ndiye atakuonekania.
By you. Amen.
Hata kwa ndoa,
Even in your marriage,
umeacha vyote, umepata wewe ukafikiria kwamba umepata, lakini umepatikana, umepata shindikana.
you have left everything. You thought that you have found, but you have found it.
Amen.
Unajiuliza ule mtu nilikuwa wapi?
You ask yourself,
Ningejuaka kama ni kundoto, ningempiga teke.
If I knew, even dream, I could have kicked him out.
Lakini eri akufwe tu, kwa sababu nikimuona ninasikia vitu vinanipanda.
But it's better he dies. Because when I see him, I feel like vomiting.
Acha nikwambie, vitu visikupande.
Let me tell you.
Amen.
Vumilia, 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 vumilia.
Persevere.
Ni njia ulichagua. Hiyo njia ndiyo Mungu atakuonekania. Hiyo njia ndiyo Mungu atakuinua. Hiyo njia ndiyo njia Mungu atakubariki. Sema nimepokea.
I receive. Amen.
Acha nikwambie, kuna vyanaume ambavyo vikashibaki, vikashibaki.
There are men who are never satisfied.
Amen.
Unsatisfied.
Hana chochote anaofanyia mke wake, lakini unamsikia hakuna huyu,
He has nothing that he does to his wife, but
Amen.
you hear he's having different wives, different ladies to his house.
hakuna huyu, hakuna huyu. Kwake 200 ya kuacha haiko.
200 to live.
Amen.
Mwanamke anahangaika,
Not there.
Amen.
lakini mwanamke anaumia.
But the wife is undergoing pain.
Mume wangu, mume wangu, ninakwambia utakufa na tutakuzika na atabaki kama huku hai anafanya.
My husband, my husband. I'm telling you, you'll die. And will bury you. And will remain. If you are living, doing it.
Amen.
Ukikufa ndio atasema kameenda, kameenda sasa, njoo niko sawa.
When you die, that's when you say she's gone. She's gone. I'm free now.
Ndio anaanza kuongea na marafiki.
He'll be speaking to the friends.
Acha nikupe dawa.
Let me give you a medicine.
Dawa ni nini?
What the medicine?
Hiyo njia ndiyo njia shetani ameingia ili kuharibu kesho yako.
That way. The way the devil has entered.
Inatakiwa upuuze, usarau, unyamaze, useme kwamba hiyo njia ndiyo Mungu ataniinua, ndiyo Mungu atanibariki, ndiyo Mungu atanipigania, ndiyo Mungu atanionekania, ndiyo Mungu atanigusa.
You are supposed ignore,
Amen. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Kama ni viwatoto, viwatoto vishindikana, vichwa mawe,
If his children, children who are stubborn,
Amen.
vilevi.
they are drunkard.
Ukiacha pesa, hey, Kwa ajili ujue watoto wako si wizi, weka pesa kwa meza.
You will leave money. In order to know your children are not Put money in your table.
Amen.
Ukikuwa unaficha pesa, unalala nayo kwa kichwa na hatari.
When be hiding money, you're sleeping it in your pillow.
Amen.
It is dangerous.
Kwa hiyo hivi watoto usivitupe kwa njia, usiwachoke.
Because of that, these children, don't throw them in the way. Don't be
Amen.
Hata kama ni walevi, nimekuja kukuambia
tired of them. Even if they are drunkard, I have come to tell you,
Amen.
watoto wako si walevi.
your children are not
Amen.
Hiyo ni mitihani unayopitia,
drunkards. It's a test you
Amen.
hiyo ni jaribu unayopitia.
undergoing, a temptation you undergoing.
Amen.
Usiuze watoto wako
Don't sell out your
Amen.
na maneno ya kinywa chako.
children, the words of your tongue.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, watoto wangu
Say, Lord Jesus, my children
Watoto
wanabadilishwa,
are changing.
wanabadilishwa,
They are changing.
wanabadilishwa,
wanabadilishwa,
They are changing.
wanabadilishwa,
wanabadilishwa,
They are changing.
wanabadilishwa,
wanabadilishwa,
They are changing.
wanabadilishwa kwa jina la
wanabadilishwa kwa
In the name
Yesu.
jina la Yesu.
of Jesus.
Yes.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Ay, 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 ay.
Kama kuna vitoto vishindikana, ni sisi hawa.
If there are children who are stubborn,
Amen.
we used to be stubborn.
Kama kuna vitoto ambavyo ni vilikuwa ni sisi hawa.
Their children,
Amen.
Watoto wa pasta ambaye shetani alikuwa anapitia.
the devil was passing through them.
Amen.
Hii malongi ya kuvalia hapa haikuanza leo.
We used to sag.
Amen.
Never started today.
Mimi nilikuwa naiba masuti ya papa. Hii.
Amen.
Kafupi.
I was short.
Longi hii na suti. Na ile wakati yetu ilikuwa poa kwa sababu suti haina shida uvaa ya kukuvinya.
And that time it was okay.
Amen.
Hata kama ni kubwa, haikukuwa mambo ya namba.
Even if it's so big, there are no issues of fitness.
Heri uingie.
It's better you wear it.
Unavaa suti unakuwa kama kakuku kamelowana na mvua.
You wear it.
Amen.
Sasa nabeba long, nabeba na kampila kapesa.
Now, I do carry the trouser.
Kampila kapesa unaweka kwa mguu, ndio unakunja. Unakunja long hivi. Unaifinya, unaifanya tena vizuri. Inakuwa lakini ya mtu mkubwa na mkubwa, kwa sababu hii ilikuwa mrefu.
Bye.
Sasa mimi ni kadogo. Sasa umebeba ile suti kwa ajili uivaa vizuri, ikunje hivi, ikuwe kama kitenge.
Amen.
Unaenda, umeivaa, mnaimba music, unarudi. Siku moja tumebumbana na mtu. Mzee anakuja, na bahati nzuri hakujua kwamba ni mimi kwa sababu haikukuwa na hiyo picha.
Amen.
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 Hivi viatu nimebeba vimanguo, nimepakia hii mabox nimeweka ile viatu vinifika.
Amen.
Lakini kama si vyako si vyako, ni virefu.
Amen.
Ni virefu tu. Vitoto vishindikana ambavyo shetani alikuwa anapitia kwa ajili ya kuharibu destiny.
Amen.
Lakini ninafurahi sana mama yangu alikuwa anatabiri,
Amen.
He used to prophesy.
alikuwa anaomba na picha yangu,
He used to pray with my
Amen.
anasema ya kwamba Mungu ingia kwa nyumba yangu.
photo and saying that God to enter in my
Amen.
Kitoto kilikuwa kishindikana ndio kile kimekuwa kipasta leo.
house. The child who was stubborn is the one that becomes a pastor
Amen. Amen.
Kitoto kilikuwa kibaya ndio kile kinaombeana leo.
today. The stubborn child is the one that prays for people.
Amen.
I prophesy to you in the name of Jesus.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, usichoke na watoto wako.
Don't be tired of
Amen.
Mungu alionibadilisha anakubadilisha,
your children. God will change me.
Amen.
Change your children.
anawabadilisha, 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 anawabadilisha,
Change your children. Change your children. Change your children. Change your children.
Amen.
anawabadilisha.
Change your
Kwa jina la Yesu.
Sema fire.
children. Say fire.
Fire.
Amen.
Nani amefurahi?
Amen.
Amen.
Nani amefurahi?
Who is happy?
Nani amebarikiwa?
Who is blessed today?
Kama umebarikiwa, ninataka shangwe na furaha kwa jina la Yesu.
If you're blessed, I want shout of joy in the name of Jesus.
Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, shangilia Yesu.
Clap to the Lord. Clap to the Lord. Clap to the Lord. Shout to the Lord.
Yeah.
Nimemalizia hapo, nimemalizia hapo, nimemalizia.
Amen. Amen.
Ingine ni kesho, ya kwamba
Amen.
That
Mungu anapea kila mtu kulingana capacity unayo.
God gives everyone according to the
Amen.
Kwa hiyo Mungu atakupa kulingana viwango vya moyo wako.
capacity they have. Because of that, God will give you according to the
Amen.
Mungu atakupa kulingana viwango vya imani yako.
level of your heart. He will give you according to the level of your faith.
Amen.
Ukisema kwamba vitoto vyako vitabadilika, vitabadilika.
If you say that your children will change, they must change.
Amen.
Amen.
Hey?
Amen.
Vitoto vishindikana leo ndio vimekuwa vinaomba.
Stubborn children today, they are
Amen.
Vitoto vishindikana ndio vinaanza kupeleka watu kwa utukufu wa Mungu.
the one. The stubborn children are the one that are leading people to the glory of God.
Vitoto vishindikana ndio vinakuwa na baraka kwa vinywa vyao.
Stubborn children, they are blessing with their tongue.
Amen.
Huyu Mungu akutane
God to meet
Amen.
na tumbo lako,
with the fruit of your womb.
Amen.
achilie,
Amen.
Release, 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 release.
achilie, achilie, achilie. Usichoke,
Don't be tired.
Amen.
Usimtupe.
Don't throw your children away.
Kama una watoto wako umewachoka, acha nikuambie, uwalete,
If you have your children, you are tired of them. Let me tell you, take them to God,
Amen.
uwalete,
Amen.
take them to God.
tuwaombee.
Amen.
Pray for them.
Mungu aliyobadilisha bado hajachoka,
God change. Still not tired.
Amen.
atababadilisha,
Amen.
Change them.
atawabadilisha.
Change them.
Amen.
Hata kama ni wamalaya, uwalete,
Even if they are prostitutes, bring them to
Amen.
Mungu atawabadilisha, Mungu
the Lord. God will change them.
Amen.
atawabadilisha.
God will change
Amen.
Hata kama ni walevi, uwalete, Mungu
them. Even if they're drunkards, bring them to the Lord.
Amen.
anawabadilisha.
God will change
Amen.
Hata kama ni wachao, uwalete.
them. If they are wizards, bring them to the Lord.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hapana, kesho yako ni ya maana sana.
No. Your tomorrow is so
Amen.
Mungu aliyokupa hao watoto, shetani hakufurahia.
important. God who gave these children to you, the devil is not happy.
Amen.
Anataka kuvunja moyo wako,
He wants to break your heart.
Amen.
anataka kuvunja imani yako.
He wants to break your faith.
Amen.
Kuanzia leo, puuza
From today, no,
Amen.
matendo yote wanayofanya.
every action you are doing,
Amen.
Sema mbinguni kuna mtu.
say in heaven there is somebody.
Amen. Amen.
Amen.
Hata mume wako ambaye amekusahau, ameenda kuoa, ako na wazili queen, akukumbuke tena.
Even your husband who has forgotten, has gone to marry. He never remembers you
Amen.
Usiongee mabaya,
anymore.
Amen.
Don't speak evil.
usiongee mabaya.
Don't speak
Amen.
Mungu ninaokuhubiri
evil. God, I'm preaching.
Amen.
atamkosesha
He will disturb his
Amen.
mahali ambapo ako
wherever he is.
Amen.
kwa mikono ya watu wako,
In the hands of people.
Amen.
anamubadilisha,
Change him.
Amen.
anamurejesha,
Restore him.
Amen.
anamurejesha, anamurejesha,
Amen. Amen.
Restore him.
anamurejesha,
Kwa jina Yesu.
Restore him.
anamurejesha.
Kwa jina Yesu.
Restore him in the name of Jesus.
Amen.
Kama Mungu amerejesha ndoa iliyovundika
Amen. If God has restored the man that was
Amen.
miaka 17
broken 17
Amen.
na ile ndoa imesimama,
years and the marriage is
Amen.
hata Mungu ule atarejesha
standing firm, this God will
Amen.
ndoa yako.
restore your
Amen.
Kama kumadhabahu haya
marriage. This
Amen.
Mungu amerejesha
altar, God has
Amen.
ndoa iliyovundika
restored the man that's
Amen.
miaka 3,
broken 3 years.
Amen.
hata yako anarejesha.
Restore your marriage.
Kama kumadhabahu haya Mungu arejesha ndoa iliyovundika mwaka moja, hata yako inarejea, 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 inarejea.
This altar, God has restored the man that's broken 1 year. Your marriage restore, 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 restore.
Amen.
Sikiliza, ninaishi kuombea watu wamevundika mioyo kwa viwatu kama hii.
Amen. I feel to pray for people who are heartbroken in the level like this one.
Kuja ambayo kimutu kimeenda, kimechukuliwa, kimeenda kabisa, kimekusahau, unahangaika, ukipiga simu ni matusi, ukiongeka sauti mzuri,
Come, I pray for you. Your husband is gone, has been taken by slay queen, has gone. Your husband is gone. He has forgotten you. You are suffering. When you call him, he just to abuse you. When you speak with a good voice, whatever you receive is bitterness.
kile wewe unapokea ni machungu. Kuja tu, usisikie aibu.
Come, we pray for you. Don't be ashamed.
Ukisikia aibu ni wewe, ni wewe.
If you are ashamed, is you.
Amen.
Wale ambaye wanajitoma ndio wanatoa ushuhuda.
Those who are sacrificed, they're the one who has
Amen.
Kuja tu, kimutu kimeenda, kimeshikikwa, kimeshikwa mahali.
testifying. Come. Your husband is gone, has been taken, has been taken somewhere.
We kuja tu, unabaki na machungu.
You come. You remain with bitterness.
Kimutu kimeenda, we kuja tu.
Your husband is gone. You come. Amen. Amen.
Oh,
Hata mume, hata mke wako ameenda,
aliona sitaweza
Even your wife is gone, has left you
amekuacha na vidonda,
kamwambia
with wounds.
we kuja tu.
You come.
Yesu shuka, sitaweza kamwambia Yesu shuka. Aliona sitaweza kamwambia Yesu shuka, aliona sitaweza kamwambia Yesu shuka, aliona sitaweza kamwambia Yesu shuka, na sitaweza kamwambia Yesu shuka, aliona maisha yangu akamwambia Yesu shuka, aliona sitaweza kamwambia Yesu shuka, aliona
Huyu Yesu amekuona siku ya leo. Yeye ni mweza yote, yeye ni mweza yote. Kilicho chako kinaachiliwa leo.
Whatever is yours is released.
moyoni mwangu
Yesu anakuona.
He's seeing you.
akamwambia
Ibada ya leo
The service of
Yesu shuka,
kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, kuna
today, there is a door. There is a door. There is a door. There is a door. There is a door.
maishani
mlango,
There is a door.
mwangu
kuna mlango.
There is a
akamwambia
There is a door that is released.
inaachiliwa, kuna mlango inafunguliwa, kuna mlango inaachiliwa kwa ajili ya maisha yako.
There is a door. There is a door that is released because of your life.
Yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema.
Yes, Lord, yes, Lord.
Wo, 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 wo.
Yesu shuka. Aliona moyoni mwangu akamwambia, Yesu shuka. Sitaweza, akamwambia, Yesu shuka. Aliona moyoni mwangu akamwambia, Yesu shuka. Akamwambia, sitaweza. Aliona sitaweza, akamwambia, Yesu shuka.
Haleluya.
Wangu akamwambia, Yesu aliona maisha
Jehova,
Jehovah,
yangu akamwambia, Yesu
siku ya leo ni ya urejesho.
today is the day of registration.
shuka. Sitaweza, akamwambia,
Siku ya leo ni ya urejesho.
The day of restoration is today.
Yesu shuka. Aliona sitaweza,
Rejesha,
Restore.
mupe amani,
akamwambia, Yesu shuka.
Give her peace.
mupe amani
Give her peace.
Sitaweza.
kilicho chake
Whatever it has.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
Yesu shuka.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Akamwambia, Yesu shuka. Aliona maisha
Yes,
Jesus.
yangu akamwambia,
gusa maisha yake,
Touch her life.
Yesu shuka.
gusa maisha yake, gusa maisha yake, rejesha,
Touch her life. Touch her life. Restore.
Akamwambia, Yesu shuka.
rejesha,
Restore.
Aliona maombi yangu akamwambia,
rejesha,
Restore, Lord.
Yesu shuka.
rejesha,
Restore.
rejesha
Restore.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Rejesha, rejesha, rejesha haya machungu, hii aibu, siku ya leo urejeshe, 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 urejeshe.
Restore. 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 Bitterness. Shame. Today. Restore. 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 Restore.
Yeyote aliyeingia kwa ajili ya kuiba, kuharibu, leo urejeshe, urejeshe, urejeshe.
Anyone that entered in order to steal, destroy, today, restore. Restore. Restore.
Enda, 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 enda kwa jina la Yesu.
Go, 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 go. Go now, go, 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 go. In the mighty name of Jesus.
Urejeshe, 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 urejeshe kwa jina la Yesu.
Restore. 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 In the mighty name of Jesus.
Urejeshe, urejeshe.
Restore. Restore.
Haya machungu, haya maswali unayojibu ni wewe.
Bitterness. Her questions. Your answer is you.
Urejeshe kwa jina la Yesu,
Restore. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Aliona watoto wangu akamwambia, Yesu shuka.
Shika sadaka yako.
Take your offering.
Ninataka niombee watu.
I want